Francis Kialo ni mmoja waliofika hapa kuchukua mali zao. Aliacha pikipiki yake na kujinusuru aliposikia kishindo cha mlipuko. Pikipiki yake ilikuwa karibu na lango kuu la kuingia kwenye eneo hili. Amefanikiwa kuipata, ila sio katika hali yake ya awali. Ilikuwa imeharibika.
He alighted. Then he paid me by M-Pesa. So the transaction was over. Once he has paid the M-Pesa, the transaction is over. So at that point, when I was preparing to get back, the first bang. And then shortly after, the second. And then I was like, Nikobaya. A few minutes, I mean a few seconds after, I heard gunshots.
Wengi waliofika hapa leo walikuja kuchukua magari yao waliokuwa wameyaegesha hapa wakati shambulio hilo lilipotokea. Wengi waliyapata magari yao yakiwa salama, lakini wengine kama huyu hawakubahatika. Baadhi ya magari yalikuwa na mashimo ya athari za risasi.
When you're collecting this vehicle, you need to bring original ID, original logbook of the vehicle, and copies of the two. And you can only collect it if actually they're under your name. They had said if someone sends you, he needs to do a letter, a formal letter to authorize you picking it. But today, because I picked my car as a second person, they were saying no, it is only your own car that can be released.
Usalama ulikuwa umeimarishwa. Shughuli hii ilianza jana ambapo baadhi ya wakazi wa hapa waliruhusiwa kuchukua vitu vyao. Genya Hassan amekuja kuchukua mkoba wake aliyouacha kwenye duka limokuwa wakati wa tukio.
Hao ndo wanakufuata mpaka penye uliacha vitu. Kama uliacha vitu kwa salon, wanakupeleka mpaka huko. Kama uliacha vitu kwa restaurant, same thing applies. Hauruhusiwi kuingia peke yako hapo ndani.
Siku kama hii wiki iliyopita eneo hili lilishambuliwa na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 20, na waliofika hapa leo kuja kuchukua mali zao wanadai kuwa ni siku ambayo hawatawahi sahau kwenye maisha yao.
The incident is so fresh, but sikuwa na otherwise I need to pick my cards juu life must go on anyway. So lazima nikuje nichukue vitu zangu, but the trauma, it's real. In fact, ilikuwa mzuri venye nilikuwa kwa nyumba, venye nimefika hapa everything is so fresh, imerudi kwa kichwa kila kitu venye ilikuwa.
Huku wengine wakifanikiwa kupata vyao, kuna baadhi walivikosa.
It stolen my suitcase, they don't find it. With my passport, credit card, small money and all my clothes. And but this is this me, I need only my passport.
Mbali na hayo, wasimamizi wa eneo hili na baadhi ya wafanyikazi walionusurika kwenye mkasa huu walifika hapa mwendo wa saa 9 na kuwasha mishumaa na kuweka maua kuwakumbuka wenzao ambao waliuawa katika shambulio la Jumanne wiki jana. Halima Gongo, NTV, Nairobi.